Ambapo tunaelezwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, serikali za mitaa na tawala za mikoa TAMISEMI Simbachawene ameifuta bodi iliyokuwa inaendesha jengo la Machinga Complex na uongozi wake uliokuwa ukiendesha jengo hilo na kulikabidhi kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam baada ya kushindwa kujiendesha kwa biashara baada ya viongozi kadhaa kubainika kujimilikisha vizimba na kukodisha kwa wafanyabiashara. Tupate taarifa zaidi.
Ile ni mali ya serikali, hatuwezi tukaiacha inachezewa.
Waziri Simbachawene ametoa agizo hilo baada ya bodi kushindwa kuliendesha jengo hilo lililojengwa kwa gharama shilingi bilioni 12.7 na kulipa milioni 50 tu tangu mwaka 2004 lilipokamilika. Akizungumza katika mkutano wa wafanyabiashara zaidi ya 3,000 pamoja na wawakilishi kutoka mikoa yote Tanzania bara nchini, amesema wafanyabiashara wamekuwa wakitabika huku watu wachache wakinufaika na kusababishia serikali hasara.
Wanaofanya kazi pale, nasikia kuna meneja wa lile jengo anayesimamia hiyo coordination ya wafanyabiashara wadogo ameshindwa kazi, arudi huko jiji wakampe kazi nyingine. Na kwa hivyo umiliki wa pale wote ni batili kwa sababu hauna tija kwa taifa.
Aidha, Waziri Simbachawene amezipiga marufuku manispaa zote nchini kutumia mawakala katika kukusanya mapato, huku pia akipiga marufuku kutumia mgambo au askari katika kukusanya kodi pamoja na kufunga makufuli kwa wafanyabiashara na kutaka majadiliano yatumike katika ulipaji kodi kwa ustaarabu.
Inawezekana kama kuna vyanzo vingine vigumu sana kwa halmashauri kukusanya, lakini mimi naamini hivyo ni vichache na lazima vipate kibali cha wizara.
Kuna aina fulani ya mambo kila mkihangaika ni kama vile kwenye matenga, mnafikiri mnaweka maji, kumbe yanachuruzika, na mwisho wa siku ndio tunaokotokota. Mimi niwapongeze pia kwa kukubali kutujengea shule yetu. Nimpongeze sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kukubali kutusaidia na sisi tupate shule, lakini hiyo shule mnaichangia nyie, na shule mnayojenga hii huku mnalipa kodi na huku bado mnamuunga mkono rais wetu katika mambo ya maendeleo.
Tunaomba sana mambo haya Mheshimiwa Waziri uyaangalie, kwa sababu leseni hao Wachina wakati mwingine wanapata kutoka kwenye halmashauri zako. Ina maana wanawapa wageni haki ya kufanya kazi ambayo hawakutakiwa kufanya kwenye nchi yetu.
Miongoni mwa kero zilizowasilishwa kwa waziri na wafanyabiashara hao ni pamoja na kodi zisizokuwa na uwiano na uwazi, upatikanaji wa leseni, ongezeko la wafanyabiashara wadogo toka nje, pamoja na rushwa kwa maafisa wa TRA na halmashauri za miji. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.